E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kufunguka mazito kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea South Africa. Na by the way, jana niweza kukuletea bwana video mbalimbali ambazo zilikuwa zinatokea kutoka huko South Africa na ilikuwa mpaka usiku wa manane sana, muda saa nane nane hivi bado nilizidi kuwapatia video mbalimbali kitu gani ambacho kinaendelea huko South Africa, au sio? So Mange Kimambi bwana, watu wengi walikuwa wanataka kusikia kwamba atasema nini, Mange Kimambi atazungumza nini kuhusiana na hicho kitu ambacho kinaendelea South Africa kwa Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz walipokuwa wanafanya hiyo birthday ya mtoto wao Tiffah. Sasa Mange Kimambi kama kawaida yake, ni kweli bwana hajaliacha hili swala lipite hivi hivi, imebidi naye adondoshe bwana kitu gani ambacho anakiona kwenye hiyo birthday. By the way, amekuja kuandika hapa, ameposti video za Zari Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu ndo kitu ambacho watu wengi walikuwa wanataka kuona kwamba Mange Kimambi anakizungumzia vipi. Diamond Platnumz pamoja na Zari Boss Lady maaba yao yale ambao walikuwa wanaoneshana na nini. So watu walikuwa wanasema kabisa hapa lazima Mange Kimambi atazungumza. Kwa hiyo amekuja na kusema kwamba South Africa birthday ya Tiffah, yani Zari Boss Lady anavyomwangalia Mondi kama bado kabisa haja move on. Unaona bwana Mange Kimambi eh? Anasema kwamba kwa jinsi ambavyo Zari Boss Lady bwana anamwangalia Diamond Platnumz, unaona kabisa hawa ni watu ambao kwamba huyu ni mtu ambaye haja move on. Kwa Zari Boss Lady bado anamtamani tamani sana Diamond Platnumz. Anasema kwamba nahisi anatamani birthday isiishe ili aendelee kumuona maskini. Anasema kwamba tuje kwenye kingine cha Diamond Platnumz. Anasema mwalimu wake bado ana kazi kubwa sana. Our daughter she is turning 7. Unaona bwana, so hapo Kiingereza Mange Kimambi amekuja kumkosoa Diamond Platnumz kwamba kusema our daughter she is turning 7. Baada ya kusema hivyo, hapa naona comment zimekuwa ni nyingi. Akaja akasema Nila nikanachekesha, ana kazi ya kula tu makamasi kila saa. Mwingine akaja akasema kwamba shida wasanii walikimbia kwenye kwamba walikimbia kwenye accent instead of grammar. Mwingine akaja akasema kwamba remove your glasses jamani, akajibu however. Mwingine akaja akasema kwamba tuache shobo za kizungu jamani, kajitahidi Mtandale, mbona wazungu hawajui Kiswahili na hatuwacheki. Mwingine akasema kwamba lakini mbona wazungu nao wanakoseaga hiki Kiingereza, Waitaliano, Wafaransa, Wahispania wengi tu hawanyoshi kizungu. Why tunamdisi uneducated boy from Tandale anayepambana alone. Hizo ni baadhi ya comment za watu wamekuja kumtetea hapa Diamond Platnumz. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini tuangalie hapa jamani video ambazo Mange Kimambi anazizungumzia.
Right, tuli outside nga bulijjo birthday mikolo gitambula tweyagala. Positive good vibes only. Love you always.
Tunafurahi.
Kitu gani? Esma, unasemaje? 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 Unabaki na sisi unaondoka? Unabaki na sisi unaondoka? Unabaki unaondoka? Anawaza. Mimi nabaki na bosi wangu Mama Dangote. Esma. Upo na fashion mjukuu wangu. Even Mama is singing along. Bosi wangu huyo. Bosi wangu ana mbambamba. My queen.
We, my queen. Wewe. Wewe.
Chu, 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 chu.
Jamani, leo zamu yake.
Niko na Mama T. Mama T kama Mama T, ngoja nitoe miwani kidogo. Mama T rangi moja mwili mzima, hana chunusi, hana harara, mtoto ipo ng'aa. Wewe je? Punguza chuki, tafuta hela.
Twende. Familia, familia vipi?
Mama, nashukuru. Nashukuru sana mama.
Dalini kapendeza, Dalini. Ona Juma. We!
My brother, you don't remember me? I'm telling you.
Jamani, Tiffah!
All right, let me.
Jamani.
Are so busy and you have a lot of things to do.